Term.
One term.
Yes, I'm Mudi Wajohi, the president Bunge la Wananchi Githurai. And we condole with the family of one Raila Amolo Odinga and Mama Ida. Feel comforted. We are together on this. This is not about the wars or the battles we've been fighting there before. Hii ni wakati wa Kenya wote wanafaa kuungana, ndio sisi wote tuweze kumwona the father of democracy in this country. He is a great liberator and he has united Kenyans at moments when he was needed most. Kama wakati wa 2007 alikubali na akaketi chini akakaa na viongozi wale wengine na wakaungana na wakaunganisha Kenya, si ndio? Tukiangalia maneno hii ingine yote, kuna wakati mwingi Raila amekuwa na ups and downs na viongozi wote Kenya, lakini at the end of the day we've always found the right thing to do as a country, si ndio? So one, he is a father figure. Watu wa Mount Kenya, I ask you to condole with this family. Hebu tuungane pamoja. Sitaki kusikia watu wana celebrate, sijui wanasema ati Raila alikuwa anafaa kwenda. Everybody hapo ndio tunaelekea, si ndio? So sisi kama Wakenya na watu wa Mount Kenya, we are united. All of us, we are condoling this family pamoja, si ndio? Na mtu yeyote mwenye atajaribu sijui kuchinja, sijui kufanya nini, hiyo maneno sisi hatuungi mkono. Yeah, we are against that. We know some people can try kutarnish the name, the good name of the Mount Kenya people. Raila Odinga ndiye alishika Martha Karua mkono na alikuwa anataka kufanya tukue na the first deputy president mwanamke hapa Kenya, si ndio? Hakufanya hivyo juu anachukia watu wa mlima, alifanya hivyo juu anapenda watu wa mlima. This is the same guy, babake tunamkumbuka, ndiye alihand over the presidency to Kenyatta directly.
Yes.
So this is a family that is known for their goodwill. Ile mabaya amefanya kidogo, like vile Gen Z wanasema alitusaliti, tusahau hiyo sababu hata after kutusaliti sasa tutaunganishwa na kitu moja na ni one term movement, si ndio? Hii haitaua one term movement. Hii ni vita sasa imeanza vizuri ya kuunganisha Wakenya wote against the bad presidency. Na tulisema kitu moja, William Ruto si ati tunakuchukia, ile tunachukia ni tabia yako. So ni kumaanisha hata Raila Odinga kama ameweza kupass haimaanishi that tumesahau uliotufanyia, si ndio? Sasa ndio tutaweza kufanya justice for kina Albert and the rest, na hizi vitu zote tutazipata via the ballot, si ndio? Sasa ndio tutaweza kufight corruption. Saa hii tukuwa tumeungana na watu wote hadi wa the Rick, na wale watu walikuwa wanajaribu kutenganisha Kenya na kutenganisha Gen Z, sasa hawataweza, sababu we are united by one factor and the factor is corruption and poverty. Ama namna gani? So zile one reggae, hizo vitu zote zimeisha sasa. Sasa tunaendelea kama Kenya moja, nchi moja, na we are all mourning at RIP. May you rest in peace, Bwana Raila Amolo Odinga.